Kulikuwa na mwanaume mmoja jina lake Morio, kwa pamoja wakitembea na bibiye kwenye eneo la Sirakaru, huku ghafla bin vu wakaruka kando karibu kukanyagwa ama kuanguka kwenye mtaro. Gari karibu liwagonge huku likipiga honi kali. Ghafla bin vu kijana wa tajiri Wafula akashuka akamsalimia bibi ya Morio, huku Morio amewachwa kwa mataa anakula kwa macho. Hasira ilimpanda asijue la kufanya. Kumbe Wafula alikuwa anakatia bibi ya Morio kitambo kabla ya kuoleka na Morio. Morio akaona hapa kuna kitu na kusongea na kuingilia kati. Kijana ya tajiri Wafula akamtusi vibaya, eti yeye ni fukara, eti yeye hana pesa na matusi mengine ambayo siwezi sema maana watoto hawajalala. Morio akajikunja na kunyenyekea. Bibi ya Morio akachange mind baada ya kuona gari na kushawishika kuacha Morio, hasa Wafula aliposema mtoto ni wake na yuko tayari kumlea, huku akimpa ufunguo wa gari na kuahidi kumpa pesa na kubadilisha maisha yake. Imagine haya yote yalifanyika mbele ya Morio mumewe. Morio akamsihi Liua ambaye ni bibi yake kuachana na Wafula kijana ya tajiri, lakini wapi ng'o! Kilio chake kikawa bure kama kamisi. Morio akaambia bibiye, chagua mimi ama Wafula ama mtoto wa tajiri. Huku Wafula akimkejeli Morio, bibi ya Morio akachange mind baada ya kuona mali, baada ya kuona gari, baada ya kuahidiwa maisha mazuri, maisha ya kifahari. Guess what? Akaingia ndani ya gari na Wafula na kutambarika, huku mtoto wa maskini Morio akiachwa kwa mataa. Morio akahuzunika na kurudi kwake, huku akitokwa na machozi. Kwa kweli ukiona mwanaume anatokwa na machozi, jua ana uchungu. Hakuwa na kazi, alikuwa masikini hohehahe. Akaanza kutafuta kazi, maana alidharauliwa na kukejeliwa na kutusiwa eti yeye ni maskini, hana chochote, hana maana kwenye hii dunia. Bibiye Morio ambaye anaitwa Liua akatajirika mara moja na kuishi kama malaika. Siku moja wakiwa sebuleni na Wafula kijana ya tajiri, akashtuka baada ya kuangalia saa yake ya mkono. Liua ambaye ni bibi ya Morio akamuuliza, ni kwa nini unaangalia sana unashtuka? Kwani kuna shida? Wafula akanyamaza na kumwambia kwa ukali, nyamaza, acha kelele, huku akimbeba mtoto wa Liua juu na kumrusharusha, huku Liua akidhani baba anacheza na mtoto, lakini ikazidi. Wafula akashika mtoto kwa mbavu, mtoto akawekelea nduru, mama akashtuka. Punde si punde mtoto wa tajiri Wafula akabadilisha sura, macho ikabadilika na kuanza kuongea maneno yasiyoeleweka huku akitazama juu. Cha kustaajabisha, alikuwa anaongea na masheto, ukipenda mashetani. Kuinua mtoto juu ilikuwa kutoa sacrifice, ukipenda kafara. Masheto walikasirika sana, maana mtoto alikataliwa.
na kusemekana sio wake Wafula, mtoto ya tajiri. Masheto wakasema sasa hapo Wafula mtoto ya tajiri hana bahati, atatolewa kafara yeye mwenyewe. Mtoto wa tajiri baada ya kwenda kinyume na masheto na masharti ya masheto, Liwa akachukua mtoto wake kwa haraka na kutoroka na kukimbia mbio nje ya nyumba na kutokomea na kuanguka chini. Mambo yalibadilika. Liwa akapovuka macho. Huku wakati huo huo Morio akapigiwa simu ya kupata kazi, ya kuitwa kazi. Maisha yake yakabadilika. Akaitiwa kwenye kampuni kubwa. Kwa kweli lisemwalo lipo na kama lipo laja. Wahenga hawakukosea waliposema sio kila kitu king'aacho ni dhahabu. Kwa kweli, msikilizaji, mtazamaji, tosheka na maisha ulionayo. Usitamani mali ya wenyewe na usimdharau yeyote maishani, maana leo ako chini, kesho yuko juu. Na kwa kweli siku moja itajipa. Mwisho, bibi ya wenyewe ni sumu. Endelea kutazama Washy TV na subscribe. Hadi wakati mwingine, amekuwa wako Top Ranking Chief Washington na Jolly. Bye bye.